Vigelegele na vigelegele. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya! Wangapi tuna amani? Tuketi watu wa Mungu. Haleluya. Rindorobosai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mpo hai, mpo hoi? Mbona kama mpo hoi? Mmelimishwa, mbona saizi mnalima ni vinyungu? Au mmebeta? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na hata leo ikiwa ni siku ya nne toka tulipoanza Jumapili, Jumatatu, Jumanne na leo Jumatano, Mungu wetu ni mwaminifu. Tuna kila sababu ya kumwambia asante, kwa maana tunaona neema yake na ukuu wake kila inapoitwa leo. Ile kwamba tumeiona leo, tunaamini ni kwa neema na kwa rehema. Pigie Yesu makofi. Basi Mungu wetu ni mwaminifu. Nipende kukaribisha kila mmoja wetu, lakini kipekee zaidi pia nimkaribishe mchungaji, mwinjilisti na mwenyekiti wa kijiji. Karibu. Unatuhakikishia usalama, si ndio mtu wa Mungu? Mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hii nchi iko vizuri, tuko na serikali kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na shangazi zangu, baba zangu, Mungu awabariki kwa utii. Basi Mungu wetu ni mwaminifu kwa ajili ya kila mmoja mmoja, na hata leo ikiwa ni siku ya nne, lakini siku mbili mfululizo tulijifunza kwa habari ya wazo la Mungu. Tukasema ni neno Mungu analolituma. Anapolituma neno likakosa muhusika, kuna gharama ambazo zinaweza zikakugharimu. Kwa hiyo tulijifunza kwa mapana, naona wengi tulikuwepo, lakini jana tulianza kujifunza somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya kifungo cha asili ya kuzaliwa kwa mtu. Nguvu ya kifungo cha asili ya kuzaliwa kwa mtu. Kwa hiyo tulisema kifungo ni kitu chochote chenye uwezo kinachokuwa juu ya mtu na kumzuilia mambo yake binafsi na kumweka mahali fulani asipopataka, lakini anakuwa yupo. Kwa hiyo tukifungo nikakwambia ni kitu cha kiroho, sio kitu cha kimwili. Chochote kabla hujakiangalia kwa macho haya ya damu na nyama, nikakwambia anza kuangalia rohoni kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakwambia viko vifungo vya namna nyingi, lakini kifungo kikubwa ni kifungo cha asili. Asili nikakwambia ina uwezo wa kukukwamisha au kukuzuilia mahali fulani, ukajikuta katika maisha yako ufikii hatima au ufiki mwisho. Kuna watu fulani ni wepesi wa kuanzisha vitu, lakini vile vitu havifiki mwisho au havifiki hatima au destiny ya kile kitu haifiki, ni kwa sababu ya asili ya kifungo. Nikakwambia kwamba unaweza ukawa Mkristo, unaweza ukawa umeokoka, umebatizwa kabisa na hata kipaimara umepata, lakini kuna namna ambavyo usipojua kushughulikia kwenye misingi ya asili ya kwako uko ulikoasisiwa, unaweza ukajikuta pamoja na kuwa vyote hivi una majina ya kuwa hai, lakini vitu fulani haviendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikwambia asili ni chanzo au ni chimbuko lako. Asili ni chanzo au chimbuko lako. Hii asili inaweza ikatembea na familia fulani, au hii asili inaweza ikatembea na kabila fulani, pamoja na eneo au mji, hata inaweza kutembea na nchi. Kwa hiyo kila kitu kina asili yake au kila kitu kina chanzo cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliona kitabu cha Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 14 na wa 15. Kuna namna ambavyo neno la Mungu linasema mwanadamu wa asili mambo ya rohoni kwake ni upuuzi. Lakini huyu mwanadamu wa rohoni yeye anasema hatambuliwi na mtu bali hutambua mwenyewe. Kuna watu ambao ukiongelea habari za kiroho huwa wanaona ni upuuzi, lakini ukweli ni kwamba wao ndio wapuuzi, kwa sababu hawajui kwamba binadamu anaishi mara mbili. Anaishi katika ulimwengu wa roho, lakini anaishi katika ulimwengu wa mwili. Mwanadamu yoyote unaishi mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kufanikiwa, chochote kikizidi, ukizidi mwilini au ukizidi rohoni, unakwama. Kwa hiyo lazima vyote vitembee sambamba, kwa kuwa mtu ni roho. Huyu mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na pia asili ya huyu ya kuasisiwa huyu mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Asili ya kuasisiwa kwa mwanadamu kwanza ni Mungu Mwenyewe. Kwa hiyo huyu Mungu ndiye aliyetuumba kwa sura yake na mfano wake. Kwa hiyo Mungu ni roho. Kwa hiyo wewe ni roho, mimi ni roho. Ili niweze kuishi lazima niishi rohoni, pia niishi mwilini. Kwa nini mwilini? Kwa sababu niko duniani. Duniani chochote kinachoishi lazima kiwe kina mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulisoma kile kitabu cha Ezekiel 16 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tukaona namna ambavyo Mungu alivyoweza kusema na nabii Ezekiel. Pamoja na kuwa alikuwa nabii, nikakwambia kuna namna ambavyo kuna mahali alipita katika mateso, katika vita. Kwa hiyo kila mtu cha kwanza ana nafasi yake huku duniani. Kila aliyeumbwa na Mungu kuna mahali Mungu alimkusudia awepo. Kwa hiyo unakuta huyu Ezekiel yeye ni nabii, yeye ni mtumishi. Kwa hiyo inawezekana wewe Mungu baraka zako amezificha kwenye unabii kama wa Ezekiel au mwalimu kama wa kwangu. Mimi siwezi kubarikiwa nje ya hii kazi ninayofanya kwa sababu Mungu ndicho alichoniitia. Kwa hiyo kuna mwingine inawezekana ni mfanyakazi kama yule mwenyekiti wa kijiji. Ile ni nafasi ambayo Mungu alijua toka yuko tumboni kwa mama yake. Inawezekana hata kwenye tumbo la mama yake au viuno vya baba yake wametoka wengi, lakini yeye akashangaa amekuwa ni mwenyekiti. Ina maana kuna neema ya kuwa ya uongozi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukakuta mwingine ana neema kwenye eneo la ualimu. Kwa hiyo mwingine ana neema mahali fulani. Kwa hiyo kila mtu Mungu alimkusudia awepo ili ufalme wake uweze kujengeka. Kwa hiyo kama usiposhughulikia misingi hii ya asili, unaweza ukawa kiongozi, hata ukawa rais, hata ukawa mwenyekiti wa kijiji. Usipoijua hiyo nafasi, unaweza ukawa unakaa, lakini nafasi yako kuna walioikalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu ni vizuri kuvifahamu. Kwa hiyo unaona Ezekiel namna Mungu alivyomwambia kwamba asili ya kuzaliwa kwako kwatokana na Mkanaani. Anasema kwa namna alivyo, ngoja tusome Ezekiel 16 ili tuipate vizuri. Kitabu cha Ezekiel 16 ule mstari wa kwanza anasema neno la Bwana likamjia na kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Kwa hiyo inawezekana wewe asili ya kuzaliwa kwako kwatokana katika nchi ya Mtanzania. Hii Tanzania unayoiona na yenyewe ina asili ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona inaitwa Tanzania, ina maana ni Tanzania bara na visiwani. Kuna asili yake na kuna chimbuko lake. Kipo kilichosababisha ikaitwa Jamhuri ya nini? Ya Muungano. Ni kitu cha kiroho. Ndio maana mwanzo ilikuwa inaitwa nini? Tanganyika. Kila kitu kina asili yake. Kwa hiyo tena anasema Mwamori alikuwa baba yako. Kwa hiyo anasema inawezekana kwamba wewe Mwamori labda ndio Muhehe ndio baba yako. Lakini anasema kwamba na mama yako alikuwa Muhiti, inawezekana ndio Mkinga. Anasema na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Nikakwambia anaongelea kitovu ndicho kinachokuungamanisha na asili ya kwenu. Kwa hiyo huyu Yesu anavyomwambia Ezekiel kitovu hakikukatwa, alimaanishwa hajatengwa kwenye asili. Kwa hiyo nikakwambia ni kitu cha kiroho, inawezekana mwilini kilikatwa, lakini kiroho chake hakijakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema wala haukuoshwa kwa maji usafiwe. Nikakwambia Yesu ndio maji ya uzima. Anasema mwenye kiu aje na anywe. Kwa hiyo anasema hukusafishwa kwa maji. Ina maana kuna namna ambavyo Yesu alitakiwa ahusishwe ili usafishwe. Lakini anasema hukutiwa chumvi. Yeye Yesu mwenyewe ndio chumvi. Anasema hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani. Anasema kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nikakwambia asili ni mahali mtu alipoasisiwa, ni mahali mtu alipotoka. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi Mtitu, ukweli ni kwamba asili yako sio Mtitu. Na mimi katika kuguga kwenye ulimwengu wa roho, kutokana na huduma Mungu alionipa, nilikuja kugundua ni Watanzania hata sio wengi. Yaani mwenye asili kabisa unaweza kukuta na Mgogo tu. Lakini tulio wengi, wengi ni wapita njia, unajua. Kwa hiyo ukianza kuomba katika ulimwengu wa roho utakutana na vituko vya ajabu. Unakutana kwenye ndoa, ndoa ina watoto labda watano. Unaweza kukuta watoto wawili ndio wa huyo baba, hao watatu hata sio.
Kwa sababu ulimwengu wa roho hauongopi. Kwa hiyo unaweza kukuta uko kwenye ndoa fulani, mtu fulani anateseka, kumbe madhabahu ya kule kwao ile asili inadai. Kwa hiyo asili kazi yake ni kumkwamisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwa mfano sasa, kama wewe ndio Mtanzania, unajua kila kitu kina baraka zake na kila kina tabu yake. Kwa mfano Mtanzania unakuta huyu labda asili yake ndio huyo Muhehe, baba yake, haya mama yake Mkinga, aliyemzaa mama yake Mbena, sijui mama yake na baba yake ndio Msafwa. Yaani unakuta madhabahu zimeungana namna hii. Sasa usipokuwa hodari, unaweza ukaanza kutoka ya baba ukashangaa ya mama inainuka, ukashindwa ya mama ukashangaa ya nani, ya bibi inainuka, kulingana na sisi namna ambavyo tulivyojengewa hasa Tanzania. Kwa hiyo unakuta hizi madhabahu watu wengi zinatutesa kupita maelezo. Kwa sababu hii, ukiisha kuwa Mkristo, wewe ni, anasema wewe ni muasi kwenye ile serikali ya kule kwenu. Kwa sababu hii, jana tuliona kwamba namna ambavyo nilikwambia hii asili anayeisimamia ni nani, na nilikwambia kwamba hii asili huu yenyewe ya kuzaliwa huwa inakulazimisha uifate matakwa yake. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kutoka, nimekwambia lazima atambue, kwa kuwa kifungo hichi huwa kinatenda kazi kupitia wakuu wa giza. Tulisoma kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka wa 10, wa 6 wa 10 mpaka wa 12. Akasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ndio maana mahali pengine alisema mtekeni Mungu pamoja na nini? Na nguvu zake. Kwa hiyo nikakwambia ulimwengu wa roho ni serikali kamili. Kwa hiyo serikali unazoziona huku nje ni fotokopi, na kwenyewe unavyoona nikakwambia ukiisha kuwa umeokoka tayari wewe ni hodari. Kwa sababu kuna mtu amekaa pale, hata ukimuita aje amkiri Yesu hapa hataki, lakini huyu huyu anajiita Mkristo. Kama wewe Mkristo, kwa nini unaona haya? Bwana Yesu asifiwe. Lazima huo Ukristo wako unaonekana una mashaka. Yoyote aliyemwamini Yesu hawezi kumwonea haya mahali popote. Mwingine hata akiambiwa Bwana Yesu asifiwe kule mtaani, kisa ameokoka hapa, anaona aibu. Lakini Yesu akasema hivi, atakayenionea haya na mimi kule mbinguni nitamwonea nini? Halafu unavyoogopa watu, kwa mfano watu ni wa Mungu bwana, halafu kila mtu ana matatizo yake. Wewe unaweza ukaona labda una matatizo, hajakwambia tu, angekwambia hayo ya kwake ni bora hata ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana tatizo, kwa sababu kama hujampa Yesu maisha yako, mimi nakueleza hauwezi kutembea katika ujasiri, kwa kuwa Yesu mwenyewe alisema sisi bila yeye hatufanyi nini? Hatuwezi. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni serikali kamili. Kwa nini? Anasema kushindana kwetu sio katika mwili huu. Nikakwambia vyovyote vya nje vinakuwa vya adui. Kwa hiyo unakuta mtu anagombana na mtu huku mwilini. Sikiliza, chochote kinachotukia kinakuwa ni cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hujaanza mwilini lazima uanzie wapi? Uanzie rohoni, kwa sababu anasema tunashindana katika ulimwengu wa roho juu ya falme. Anavyoongelea falme ni watawala. Wafalme siku zote nini? Ni watawala. Juu ya wenye mamlaka. Hawa ndio wana mamlaka ya kukufanya jambo fulani. Lakini anaongelea juu ya wakuu wa giza. Kwa hiyo wakuu wa giza ni wale wanaoliasisi giza. Hawa wakuu wa giza nikakwambia wanaitwa mizimu kwa lugha ya kibibilia. Lakini akasema na juu ya jeshi la mapepo wabaya. Kwa hiyo jeshi, anavyokuambia jeshi usifikiri wako kidogo. Kwa hiyo hapo kwenye jeshi anasema kuna wachawi, hapo kwenye jeshi kuna wasoma nyota, hapo kwenye jeshi kuna wapiga ramli, hapo kwenye jeshi kuna majini, kuna vibwengu, kuna vinyamkela, kuna aina ya vituko viko hapo. Hapo ndio kunaitwa kwenye nini? Kwenye jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapookoka hivi leo pap, unapata neema. Kila atakayeliitia jina la Bwana, neno lake linasema ataokolewa. Ukiokoka unaweza ukakemea kweli kakibwengu kakaenda, lakini nikakwambia kwamba ulimwengu wa roho ni serikali kamili. Unavyozidi kuwa hodari, sawa na ile neno la Waefeso 6 ule mstari wa 10, katika Bwana na cheo chako katika ulimwengu wa roho kinapanda, kwa kuwa Biblia inasema alivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Kwa hiyo ukianza kupanda cheo utajikuta unafika mpaka level ya kupambana na wafalme, level ya kupambana na wenye mamlaka. Kwa kuwa kama huku kiroho chako cha mjumbe wa nyumba kumi, huwezi kupambana na mwanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta huyu Mkristo akiisha batizwa, akiokoka, anafikiri amemaliza. Sio kweli. Ndio maana anasema hatimaye. Ina maana anavyosema hatimaye, kuna kilichoanza. Kilichoanza, si ulimkubali Yesu? Si ulimpa Yesu maisha yako? Si ulikubali kubatizwa? Kwa hiyo ile kwamba anavyosema hatimaye, ina maana kuna kilichotangulia. Kwanza umekubali. Ndio maana akasema niko mlangoni ninabisha hodi. Yule mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango. Mlango upi? Sio wa nyumba, mlango wa moyo. Biblia inavyosema inaongelea mambo ya rohoni. Biblia ukiisoma usiisome kimwili. Kwa sababu hii mlango, wewe ni nyumba. Biblia inaongea kwamba wewe ni nani? Ni nyumba ya Mungu. Ndivyo inavyosema. Hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hamjui kuwa nyinyi ni wafanyakazi pamoja na nani? Na Mungu. Sisi ni nyumba ya Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Lakini ili Mungu aweze kufanya kitu chochote huku duniani lazima amtumie mwenye mwili. Kwa hiyo pasipo mwenye mwili Mungu hafanyi kitu. Kwa hiyo sisi tulipewa neema ya ajabu sana. Lakini baada ya dhambi pale bustanini, kile kitabu cha Mwanzo 3 ule mstari wa kwanza anasema basi nyoka alikuwa we mwelevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu. Kwa hiyo unaona huyu nyoka namna alivyoturubuni. Nyoka ni kwamba ni roho ya shetani iliingia kwenye ule mwili. Nikakwambia Mungu ni roho, shetani ni roho. Ili chochote wafanye huku duniani lazima kipatikane chenye mwili ili wafanye kazi. Kwa hiyo hata shetani kwa kuwa ni roho lazima apate kitu. Kwa hiyo yeye alivaa ule mwili wa nyoka. Kwa hiyo nyoka ina picha ya roho ya uadui, roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umekaa na nyoka alafu unasema huyu ni mzuri, huyu hana madhara, jua mizimu tu inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na nyoka wako pia aina nyingi. Kuna nyamwilu, alafu nya nini? Nyamwango, na nini? Kwa hiyo kila nyoka ana tafsiri yake kibibilia. Kwa hiyo utamkuta nyoka mweusi, nyoka wa kijani, nyoka kama ya majani, nyoka mwingine anakaa kwenye milima. Kila nyoka ana tafsiri yake. Kwa hiyo unavyozidi kuwa hodari utaujua ulimwengu wa roho na utatawala. Kwa sababu hii alisema sisi akatubarikia, akasema tutawale huku duniani. Kwa hiyo usipopata haya maarifa utateseka. Ndiyo maana kwenye kile kitabu cha Mathayo 5 ule mstari wa 13 akasema sisi hapa ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikiisha haribika itiwe nini kore? Anasema itakanyaga kanyaga tu, itatupwa huko ikanyaga kanyaga na nani? Na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anavyoongelewa kuwa giza, nataka nikuelezee hapo kwa kuwa giza, maana wengi ndio tunapoteseka. Kwa sababu hizo zote ni tafsiri za kiroho. Kwa hiyo wakuu wa giza ni wale wanaoliasisi giza. Nikakwambia jana, ulimwengu wa roho huwa unafanya kazi kwa kuamriwa na ishara. Kwa hiyo lazima apatikane atakayesababisha ishara wapi? Huku duniani. Mathayo 18:18 anasema lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni litakuwa limefanya nini? Limefunguliwa. Ukilifunga huku wewe, Mungu hawezi kufanya kitu chochote pasipo mtu yeyote kusababisha huku Mungu afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia hawa wakuu wa giza, hawa mizimu ni wale ndugu zetu kabisa wa kule nyumbani kwangu. Kwa mfano, mi babangu anaitwa Chesco, alishafariki. Endapo kama hakufa katika neema ya Kristo, hakumkiri Yesu, mbinguni haendi, hata kama ni babangu. Nakwambia ukweli. Unapoona hata jina, mfano nimekwambia lakini Msilu, lina asili yake. Kwa hiyo utakapokuwa kiroho, Roho Mtakatifu ataanza kuonyesha namna ya kujikomboa. Utajikomboa wewe ili jina la Getrude. Ukitoka hapo utakuja unashangaa unapanda, unapanda. Baadaye mpaka nakwambia jikomboe kwenye hilo jina la kina Msilu, kwa sababu na wao huwa wana mila zao na wao wana desturi za kwao. Lakini hizi mila na desturi ndizo zinazotufunga siku zote. Hizi mila na nini ndizo zinazotufunga siku zote. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata wale pale wajui. Shangazi, unajua nini maana ya Msilu? Siku moja Roho Mtakatifu alinionyesha, nyinyi hapo ni wa South Africa, mnatokea Soweto. Hilo mlielewe. Kwenye huko South Africa, hao babu zenu watatu walikuja wakapita Malawi wakafika Songea. Walipokuwa wanakuja wakaingia kwenye kijiji wakakuta kuna manyasi yanaitwa Masilu.
Unaelewa? Kwa hiyo hayo Masilu hayo mnayajua? Mimi niliyagugu kwenye ulimwengu wa roho, na yenyewe yana tafsiri yake, kuna kilichofanyika hapa. Kwa hiyo ili waweze kuwa Wahehe na ni ule ukoo wa kichifu. Kwa hiyo mahali popote kwenye mila na desturi, ukishatoka familia ya ukoo wa kichifu, ni lazima ndoa za wake wengi zipo, agano la zinaa zipo. Ndoa za kichifu lazima ndoa za wake wengi. Kwa hiyo agano la zinaa uepukiki. Kwa hiyo ukisha kuwa umeokoka, tumesema lazima uwe hodari katika Bwana. Usipokuwa hodari utateseka. Kwa hiyo inawezekana we ni Kilave bwana, kafuatilie nini maana ya Kilave. Inawezekana we mwingine ni Chaula, ni nani? Mimi nimekupa mfano wa hilo la kwetu. Majina haya majina. Halafu sasa kuna majina nayo ya asili, anaitwa Mtambo, anaitwa Mkami, anaitwa Nzegula, anaitwa na yenyewe ana mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufuatilie hivi vitu, sio vyepesi. Nikakwambia ukiisha okoka usitulie. Ukitulia, yani lazima uwe unajifunza. Ndio maana kanisani kuna vipindi vya nini? Kwa hiyo nguvu ya kifungo hichi cha asili inaweza kutambulikana kwa mtu kutokana na tabia au mambo ayafanyayo katika maisha yake ya kila siku, hata asiyoyataka. Anasema nguvu ya kifungo hichi cha asili yaweza kutambulikana kwa mtu kutokana na tabia au mambo ayafanyayo katika maisha yake ya kila siku, hata asiyoyataka. Kwa hiyo hii nguvu ya kifungo unaweza ukamtambua mtu. Kwa hiyo mimi naweza nikajua huyu hapa anabanwa na mizimu, hapa anabanwa na asili, kwa sababu ya yale mambo anayoyafanya kila inapoitwa leo. Kuna tabia zingine anaweza akafanya mtu, hata mtu anasema yani huyu hata anapotembea kama babake, huyu hata anapoongea kama mtu fulani. Ni ile asili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msiovale. Biblia inasema kumekuwa shwari, mtetezi wetu yu hapa. Tunajifunza afu tutaomba jamani. Kwani unaovala au ndio unatafakari? Au ni namna ya kutafakari? Kitabu cha Zaburi ya 11 ule mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi ya 11 ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo nimesema kwamba misingi ni mahali pale mtu alipoasisiwa. Kwa hiyo ile misingi, nikakwambia ili nyumba ijengwe lazima kuwe na msingi, si ndio watu wa Mungu? Nimesema una pembe nne. Kwa hiyo pembe nne ambazo zinakuasisi wewe upande wa baba na wa mama. Lakini ukija ndani ya Kristo, Biblia inasema lile jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yesu ni mwamba, Yesu ni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija ndani ya Kristo, lile jiwe, yale mawe, hizi nguzo, anayetakiwa kukaa hapo anaitwa nani? Yesu. Kwa hiyo ukija huku kwenye asili unakuta wamekaa pale mizimu. Ndio maana akasema kwenye Zekaria 1:18 mpaka 21, anasema kwamba akaona hizo nguzo zilizowatawanya wana wa Israeli. Kwa nini ziliwatawanya? Ziliwatoa kwenye nafasi yao, kwa kuwa Mungu alitaka wana wa Israeli wakae mahali fulani, lakini anasema zile nguzo ziliwatawanya. Ndio anasema ametuma wafua vyuma wanne, wale malaika, ina maana waende wakazibomoshe zile nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyumba yoyote ili ikamilike lazima kuwe na msingi. Ndio maana ili neno la Zaburi ya 11 mstari wa 3. Lakini anasema hii misingi ikiharibika, mwenye haki anafanya nini? Kwa sababu kama nyumba msingi wake sio imara, hii nyumba lazima ianguke. Ndio maana hata sisi Biblia inasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo kama misingi hiyo haikukaa vizuri, na Ukristo wako hauwezi kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huyu Kristo akasema hivi, wengine wawe walimu, wengine wawe wachungaji, wengine wawe manabii, wengine wawe mitume na hata wainjilisti. Kwa hiyo unakuta mwinjilisti akakuinjilishia, ukachukua hatua ukaja hapa. Ukiisha kuja hapa, kazi yake mwalimu kukufundisha nini maana ya ufalme wa Mungu. Mimi nikikuacha utachungwa na mchungaji, lakini mtume ndio yule misionari wa Jerumani waliokuletea dini. Bwana Yesu asifiwe.
Umeelewa elewa? Kitabu cha Zekaria 3. Kitabu cha Zekaria 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Zekaria 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nitausoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana anasema, Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo anasema akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana anasema akamshuhudia Joshua akisema, ngoja nisogee mistari ya mbele. Akasema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoiamuru nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi, anasema, ya kunikaribia kati ya wasimamao karibu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kwamba hichi kifungo cha asili ya kuzaliwa huwa kinatambulikana na mtu kutokana na tabia. Kwa hiyo unaona hapa, huyu ni Joshua, ni mtumishi wa Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka, ndipo ambapo Mungu alimwambia, sasa mtumishi wangu Musa amekufa, wewe Joshua peleka watu hawa. Kwa hiyo unaona huyu Joshua, pamoja na kuwa Mungu alisema sitakupungukia, nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa na huyu nani? Musa. Lakini unaona kuna namna ambavyo anasema alikuwa amevaa mavazi machafu. Kwa hiyo akamwambia kwamba Shetani, unaona Roho Mtakatifu anamwambia Shetani, Bwana na akukemee, kwamba hichi si kinga kilichotolewa motoni. Kwa hiyo Joshua pamoja na kuwa Mungu alikuwa amembarikia, alikuwa amemwita kwenye nafasi kubwa sana, lakini haya mavazi machafu yalimfanya asiweze kumkaribia kati ya hao wamkaribiao. Kwa hiyo nikakwambia kwamba asili hii inaweza ikakuzuia, kwamba unawezekana mavazi machafu, nikakwambia tutakujua kwa tabia zako. Kama wewe huriziki na mume mmoja, huriziki na mke mmoja, tabia hizo inatosha kabisa kujua kwamba huyu ana kifungo cha asili, huyu ana vazi la zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Tena inawezekana wala sio kwamba unataka. Kuna mwingine sio kwamba anataka, anajikuta ameolewa au ameoa. Badala mimi nimekwambia hata umeoa mke tayari kashaondoka, hujamfukuza. Unakuta huyu mwanamke sio kwamba hamtaki mume, lakini amemwacha. Nini? Wakati mwingine hiyo asili ya kwako inamfukuza yule mwanaume, na sio kwamba wewe ndio sababu. Kwa hiyo wakati mwingine asili ikikaa ndani yako unajikuta kabisa kuna mahali ufiki. Kuna wanaume wengine wamejikuta kabisa hata wake zao wanawakimbia, kumbe ni asili. Madhabahu ya kwao inasema kwamba tena usikute huyu mtu ana jina la yule babu, kwamba babu yako alikuwa na wake watatu, wewe sasa utaleta wanne. Kwa hiyo huwezi ukakaa na mke mmoja. Kwa hiyo unakuta huyu mtu hii roho itamtesa sana. Kwa hiyo unakuta labda mavazi mengine inawezekana hata roho ya wizi. Kuna mtu mwingine anakuwa mwizi, yani anaiba mpaka kanisani. Unajua mwizi mpaka kanisani. Yani anaiba hadi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Eti nani sio mwizi hapa? Nani sio mwizi? Swali gumu. Nani mwizi? Nani hajawahi kuiba kanisani? Ambaye anaona hajawahi kuiba, kwa jina la Yesu nyosha mkono wako juu. Anaona hajawahi kuiba kanisani, nyosha mkono wako juu. Hayupo eh? Kwa sababu gani? Kama wewe kweli ni Mkristo, anasema yeye atakayenipenda mimi lazima atatii ninachokisema. Kwa hiyo unakuta wewe unakuwa mwizi, yani sadaka za fungu la 10 unaiba.
Sadaka za dhabihu unaiba, sadaka za malimbuko unaiba, wewe sio mwizi? Umeona sasa, kwa kuwa babu yako alikuwa mwizi, kupitia nguvu ya uasi na wewe umekuwa mwizi. Sema wewe kamwizi kadogo kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta umelima, umevuna gunia zako 100. Kibibilia unatakiwa utoe fungu la 10. Umeelewa? Yaani gunia 10 sio zako kabisa, aishivyo Mungu wangu. 10, unajua 10 sio moja. Sasa wakisema lete mavuno, unaleta ngokole. Yaani ndio unapeleka kanisani. Huo ni wizi. Kwa hiyo asili, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto, mwanadamu wa asili, mambo ya rohoni ni upuuzi. Kwa hiyo hata kama kanisani utahubiriwa kwamba lete nini, hutaleta, na hiyo asili haiwezi kukuachia, kwa sababu ile miungu ili ifunuliwe inahitaji sadaka. Ndio maana nikakwambia kwamba hata huku kwetu lazima ujiulize kwa nini misiba mingi inatokea Februari, Machi, kipindi kile cha mvua mvua. Hivi hamjaamini ishapiga tathmini. Hata babangu alikufaga mwezi wa 3, najua. Ili kwa sababu iliniuma, ndio maana ilibidi nijue kwa nini watu wengi wanakufa kufa. Yaani niliumia sana. Unajua alikufa alikuwa kijana, yani mdogo kabisa, alafu mimi ndio first born. Yaani leo iliniuma sana. Kwa hiyo katika kufuatilia, jiulize sasa hivi, yani una mila aliko mingapi ya kujenga makaburi mpaka dakika hii? Hiyo mila aliko kuanzia huku Lugalo mpaka upike Pomerini. Si ajabu na makaburi 10 ya kujenga mpaka Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni asili. Kwa sababu hii mizimu au Mungu lazima achague mahali pa kufanya nini? Pa kukaa. Unakoendaga kupiga ramli, si unaingiaga kwa utaratibu? Yule ndo anaendaga vizuri. Na kule si unaendaga kwa utaratibu. Yaani unaenda unanyatila, una heshima, lakini ukienda kule kanisani unaenda unalwapuka tu, lwap lwap. Kwa nini kanisani ufanye hivyo? Kwa hiyo huyu Mungu anayepewa heshima, nimekwambia. Kwa hiyo hii ni wakuu wa giza, na yenyewe inaitwa madhabahu ya kifamilia. Hii ni madhabahu ya nini? Na kila familia hawa wakuu wa giza wamechagua kukaa. Kwa hiyo inawezekana kwenye ukoo mwingine, wengine madhabahu yao wamejenga kwenye makaburi ya ukoo. Ndio maana akitoka alikotoka, akifika kwenye kaburi la babu yake atige ndimia gonzusi nguhungile, unajua ipa deipa, ile ni madhabahu. Weteli masindo unaendaga kule kwenye misangiti tu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnafanyaga? Ile ni ibada. Kama wewe unaenda kusemesha kaburi ukiamini kwamba yule babu aliyoko kule ndani atakusaidia, si unaamini hivyo? Kwani unaendaga kulisemesha? Atige nzusile nyumite kuboma ino mwana huyu asile kangi uya agendage unofu ngalikiki. Si ndio mnavyofanyaga? Hamfanyagi hivyo? Mnafanya mshindwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ile ni madhabahu ya nini? Inawezekana ile akule kwa kina Msilu kuna makaburi yako hapo Palwahe hapo pana misangiti tu, ile ndio madhabahu yenu kama hamjui. Kwa hiyo ingine inawezekana iko kwenye mvikungu kumanimbi kule. Kuna nyingine inawezekana iko kwenye miti mirefu, miti Ulaya. Kuna nyingine iko kwenye mto Mtitu kule. Kuna nyingine iko Ihambili. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti, ya Ihambili unaijua nini? Kwa hiyo hizo zote ni nini? Ni madhabahu za mizimu. Kwa hiyo kama unaenda kufanya kule, yani unajisumbuaga tu kwenda pale kanisani. Mimi najua wengine wanaendaga kwenye jumuiya ili wazikwe. Lakini mwenzangu, hiki kitunguu si bora ujilaliage tu kuliko unaenda ili ukazikwe. Kwa hiyo hizi madhabahu ndio asili ya watu. Kwa hiyo kwa kawaida ya miungu hawa wakuu wa giza wenyewe, kawaida ya madhabahu yoyote ni sehemu pia ya kupokelea sadaka. Kwa hiyo sadaka huwa ni kitu chochote chenye uwezo. Sadaka huwa ni kitu chenye uwezo. Kwa hiyo unakuta kule kwenye hizo madhabahu hautajenga lile kaburi mpaka uenge. Hiyo ni sadaka. Hiyo ni nini? Ya kinywaji. Madhabahuni tunakunywa damu ya Yesu. Lakini huku tunakunywa nini? Kiki. Hiyo ni madhabahu. Nyingine zimejengwa kwenye vitindi. Hiyo nilisahau.
Hizi kwenye vitindi nyingi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta kuna kivya kipo hapo katikati hapo. Yaani hicho kitindi ukienda kizito hatari. Ukipita nywele zinasimama namna hii. Jua hapo ndio penyewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi asili nimekuambia ni changamoto kubwa sana. Ukiisha okoka usifanye vitu hivyo. Biblia imesema usifanye mambo hayo, ni machukizo mbele za nani? Za Mungu. Na adui anaua, anafanya mbinu, yani anakuja kwa akili kabisa. Nikakwambia jana hivi, kwa mfano kama ndio mimi nataka nikajenge ile kaburi la babangu kwa mfano. Unajua siku hizi science na watu wanashindana kujenga makaburi eti kuweka tiles be. Kwani anafufuka? Yaani watu wanashindana. Kwa hiyo kwa mfano unakuta nataka nikaliboreshe. Kujenga kaburi sio dhambi. Kujenga kaburi sio nini? Sio dhambi. Unajenga kwa imani kwamba hata watoto wako wakija, jamani, hata mimi nilikuwaga na babangu anaitwa Chesco Mwamsilo, nilimweka hapa, ni alama. Lakini kisha fikia kwamba kama sijaondoka kwenda da, naenda pale kusema unajua Chesco Nzusile inonzo kuboma, anilinde, anilinde wapi? Wakati mwenyewe ameshindwa kujilinda wakamuua. Ananilindaje? Unajua mtu mimi wanashangaa ni Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Wanaangamizwa kwa kukosa. Yeye mwenyewe alishindwa, hawezi. Kwa hiyo Biblia inasema sisi anayeweza kutushindia ni nani? Ukishaona una tabia za kufanya hivyo, tayari wewe unaabudu nini? Sanamu. Na hizi madhabahu za mizimu zinashirikiana sana na waganga. Mimi nilienda kwa mganga siku moja, alinishika hivi, na nililogwa na mimi mwenzio. Nilivyoenda sasa nilikuwa sijamjua Yesu, wala kwenda ujue sio dhambi kama hujamjua Yesu. Nikutie moyo. Akanishika sikio na meza, ile mizimu ya kwenu migumu hiyo. Akaniacha. Akafanya nini? Jamani, mimi sitakwambia ili upone. Siwezi kukwambia sukari tamu kama sijailamba wewe. Ndakuwa nakudanganya tu. Bwana Yesu asifiwe. Waganga wapo, wachawi wapo kabisa. Kwa hiyo hata ukienda hao waganga, yani mizimu si ya kwenu, na waganga wanashirikiana sana. Na ndio maana unaweza ukaenda kule kwa mganga akamwambia nenda kachinje sijui kitu gani, nenda kachinje. Madhabahu za shetani zina mawakala wengi wanaoshirikiana nao kupita maelezo. Unajua mtu wa Mungu? Unafahamu hicho? Lakini nikakwambia hii mizimu yenyewe inaliasisi giza. Katika kazi yao kuinua giza ili wewe uinue ibada mahali fulani, wao wapate nguvu. Unapochukua kuku, unapochukua mbuzi ukapeleka kwa yule mganga, anapochinja ni ile ni sadaka ya damu. Unamwaga damu kwa nani? Kwa mganga. Kwa hiyo wewe ni kwamba watoto wako hawaolewi. Sasa mbuzi ndio aanze kusema olewa, olewa, olewa. Mbuzi ndio aanze kusema olewa, si ndio maana yake? Au kuku ndio anasema usome sasa, usome sasa. Kuku anaweza kuongea. Kwa sababu damu ya Yesu inanena mema. Kwa sababu damu ni uhai, damu inaongea. Sasa umeelewa? Wewe mwenzako ana hamu ameswauka, ujue huku kijijini ngozi nyama zichinjwi kila siku. Kwa hiyo akijisikia kula nyama anasema lete. Halafu wewe unafikiri unasaidika, kumbe hausaidiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyosema namna hii, ninaamini kila mtu atakuwa ameelewa. Kila mtu atakuwa amefanya nini? Atakuwa ameelewa. Na ili ile nguvu ya hawa mizimu iendelee kufanya kazi, nikakwambia nguvu inayotumia ni ibada, lakini kingine huwa ni jina. Usipende kuwapa watoto majina ya kulithilisi. Mimi simpi mtu jina la ndugu yangu yote. Jina litoke wapi? Mbinguni. Kwa sababu we kama huyo babu mwenyewe alikuwa mchawi, unaanza tena kumpa na mtoto hilo jina la huyo huyo mchawi. Hivi unategemea ukichawi kutoka unakuja hapa. Ukitoka unafanya nini? Alafu on test, sema on test. Anaanza kwako. Anaanzia wapi? Kwako. Sasa we hujui. Mimi nakwambia wako watu wengi ambao wamefanya nini? Wameteseka. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Kulikuwa kuna dada mmoja tulikuwa tunamuombea. Yeye alikuwa na shida ya vidonda vya tumbo. Ni vidonda vya tumbo tu. Ana shida ya vidonda vya tumbo, asikueleze mtu. Akiumwa vile vidonda mpaka anaenda kufanya nini? Kulazwa. Lakini yule mtu alitoka huko mbali huko Mbeya mbele huko mipakani mipakani, akasikia Dar es Salaam kuna maombi, akaja. Yeye shida yake alikuja tu kwenye maombi. Alipofika pale kwenye maombi, ile tunamuombea sasa, unajua ndani yake mapepo yanalipuka. Anayeongea ni mtoto wake, na yuko kama huyo hapa ana miaka 5. Mtoto ana miaka hii Mitano, wala sio mingi. Sasa yule mtoto tukasema mtoto hatulia kwanza. Tukakachukua kale katoto kukauliza. Kakasema ndio, kenyewe kanashirikiana na babu yake mzanani, huyo huyo mama yake. Kwa hiyo na mdogo wake. Nini? Kwa sababu kale katoto na kenyewe wamekapa jina la huyu mtu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo connection iko pale. Ndio maana unakuta hata wale wabibi ukiwapa jina wanamtaka huyo mtoto. Jiulize mara mbili mbili. Hataki apande basi aende Dar es Salaam. Niletee kwa kweli mjukuu wangu. Jua hapo kuna namna. Ila sijasema usimlete, usije ukanichonganisha. Mimi sijasema, yani nilikuwa nahubiri. Umeelewa? Mimi nilikuwa nafanya nini? Ujue hapo jina linabeba hatima ya nani? Ya mtu kabisa. Mimi nakwambia, unaweza ukampa mtu jina, zile tabia zinamaga zinakuja huko, kwa sababu kila baada ya majira fulani, yani anapoondoka yule, urithi hauendi kwa mtu mpaka mtu amekufa. Akisha kufa, anayebaki hai ndo anabaki na urithi. Unaelewa mtu wa Mungu? Anayebaki hai anabaki na nini? Yaani hata kama uchawi, yangu niambia shangazi zangu, kwa mfano kule kwa kina Msiru kwa kuna mchawi. Yaani huyo mchawi akifa lazima atafute wa kumwachia. Alafu mtaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima apatikane mtu wa kufanya nini? Moto wa madhabahu usizimike. Hata mganga akiondoka si anaacha vitala, sijui vitala. Si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo wewe siku alipokufa yule babu akakukalisha kwenye kile kigoda, wakakupa ile koti, wakakupa ile bakola. Jiulize mara mbili mbili kama upaagi usiku wewe. Utashangaa huyo ulikulwae kubalali. Mimi nakwambia jiulize. Alipokufa yule bibi, alafu sasa shida moja ya watu wa huku, yani watu wanaangamizwa. Akifa marehemu, sema marehemu. Asipopewa zile nguo za marehemu anaandamana. Wewe unazijua zimebeba nini? Unalilia nguo za marehemu. Si uzitie kwenye jeneza mzike nazo. Unaelewa mtu wa Mungu? Lazima ufanye nini? Uelewe hizi madhabahu zilivyo. Hizo ndio madhabahu za nini? Za asili zinavyoweza kukutenga na Mungu. Mimi huwa nataka nikufundishe kwa kina ili ujue mateso yako yalipoanzia. Na jina hauwezi kubadilisha, unabadilisha rohoni sio mwilini. Kuna mwingine anasema sasa nafanyeje ndio jina lenyewe la yule bibi afu kange alikuwa muhavi. Yaani wanakuutila kijiji kizima. Unabadilisha wapi? Ni kanuni za kiroho. Ukipata watumishi wa Mungu, hata anasema alipewa mamlaka atakalolifungua duniani na mbinguni linafanya nini? Atakuongoza, atakuombea, lile jina litakuwa la kwako. Unalikomboa kwa damu ya Yesu, alafu linakuwa la nani? La kwako. Likisha kuwa la kwako halina shida, lakini hatimaye uzidi kuwa hodari katika Bwana Yesu asifiwe. Basi tumpigie Yesu makofi kama tumeelewa. Haleluya. Hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Unapozidi kutoa sadaka ndipo unavyojiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa sababu sadaka inaiadhimisha damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inabatilisha hivyo vitu. Ukitoa kwa imani, sadaka ni kitu chochote chenye thamani. Sikiliza nikwambie, inawezekana una shilingi 200, hiyo ndio kwako, hauna nyingine, hiyo ni thamani. Inawezekana una shilingi 10,000, inawezekana wewe wa 10,000, inawezekana kila mtu Mungu amemjalia kwa kadri na neema alivyoiachilia kwenye kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sadaka, jizoeze kutoa sadaka. Sadaka huwa yani inakuweza ikakuhamisha hata kama we haujui. Ndio maana ukishakaa huko ukiona yani wewe hata kama hujui kujenga makaburi, tuma tu hela, wanataka kukuunganisha wewe hujui. Ni kitu cha kiroho. Unaweza ukawa umeunganishwa pasipo kujua, kwa sababu hazina yake mtu ilipo na moyo wake unakuwa wapi? Hapo hapo.
Baba, ukazitakase hizi sadaka, ukazipokee, zisinyamaze madhabahuni pako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Basi watumishi wa Mungu watapita, utaachilia sadaka yako, lakini ukiwa umekaa hivyo hivyo, tutaomba na watu, kuna wagonjwa. Wewe muamini Yesu.
Nimekwambia zile nguzo bila Yesu kuingia ndani haziondoki.
Wahudumu tuendelee kukusanya sadaka kwa ajili ya kuwakomboa wakati.
Tunaweza tukakuombea leo ukashangaa kesho shida inarudi, ukasema wale watumishi waliniombea nikapona. Ila ukimkaribisha Yesu anasema nitakuwa shahidi mwepesi. Kuna mwingine alipewa ngasi, shauri yako, ukashangaa baada ya ile ngasi ndoa imeondoka. Ni kitu cha kiroho sana. Sisi hatupo kwa ajili ya dhehebu wala nini, tuko kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo kama wewe ni Mroman, kama ni Mwanglikana, kama ni Msabato, kama ni Mpentekoste, kama ni Moravian, utasali wapi? Huko huko. Sisi tunaamini katika hawa watumishi wa Mungu hapa kwa mafuta. Ndio maana na serikali pia inawatambua. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika neno lako Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako, nami ninasema ndiyo kwa habari ya asili ya kuzaliwa kwangu.
Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika neno lako Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako, nami ninasema ndiyo kwa habari ya asili ya kuzaliwa kwangu.
Hata leo Mungu imekuwa sababu ya kunikwamisha na kunizuilia katika maisha yangu, ni kuabudu wewe, nikutumikie wewe.
Hata leo Mungu imekuwa ni sababu ya kunikwamisha na kunizuilia katika maisha yangu, nikuabudu wewe, nikutumikie wewe.
Jioni ya leo ninarudi kwako kama mwana mpotevu, ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo ninarudi kwako kama mwana mpotevu, ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninajitoa kwako.
Ninajitoa kwako, uwe Mungu wangu, niwe mtu wako, uwe baba yangu, niwe mtoto wako, uwe Bwana wangu, niwe mtumwa wako.
Uwe Mungu wangu, niwe mtu wako, uwe baba yangu, niwe mtoto wako, uwe Bwana wangu, niwe mtumwa wako.
Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, mateso ya kila namna, mahangaiko na matwezo, futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu cha shetani, cha ukoo.
Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, mateso ya kila namna, mahangaiko na matwezo. Futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu cha shetani, cha ukoo.
Andika jina langu kwenye kile kitabu cha mwana kondoo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Andika jina langu kwenye kile kitabu cha mwana kondoo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mchungaji, karibu, hebu waombe hao watu.
Asante kwa sababu ya neno lako ambalo limeachiliwa jioni hii.
Ndio Bwana,
Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekuja mbele zako, wamejigundua kabisa ni wakosaji, wamekuja mbele zako Jehova.
ndio Bwana, ndio Bwana, katika jina la Yesu.
Ni wakati huu mwamba wa uzima, tunaungana na Mfalme Daudi katika ile Zaburi ya 51 alipokuwa akiingia kwenye toba.
Ndio Bwana, ndio Bwana,
Mungu, ninaomba watie nguvu watoto wako hawa wanaoanza safari ya kutembea na wewe siku zote.
ndio Bwana, katika jina la Yesu, watie nguvu Bwana.
Sante kwa sababu mwamba wa uzima umeenda kuwakomboa. Sante kwa sababu wameshiriki Bwana katika tendo lile la msalabani la ukombozi.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sante kwa sababu mashtaka yao yote wameyapeleka Kalvari.
Ndio Bwana, yes Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wape kiu ya neno, wape kiu ya maombi, wape kiu ya kuishi maisha matakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sante kwa sababu mwamba wa uzima utakuwa ushindi kwao. Sante kwa sababu utabatilisha yote walionenewa. Asante Bwana, maana utakuwa ngao kwao, maana utakuwa mchungaji, utakuwa mlishaji wao. Bwana wa uzima, na kuinua sasa kwa ajili yao.
Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Baba, uwalinde Baba, uwatunze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninawawekea ulinzi wa damu yako Baba, ikanene mema kwao siku zote, katika vizingiti na viunga vya nyumba zao, kila mahali watapita Jehova Bwana.
Ndio Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, kwa jina la Yesu.
Nawe umesema kila tutakanyaga tumepewa hapo kwa damu yako Bwana. Ninaomba endelea kuwabariki, watie nguvu Bwana.
Yes,
Asante Jehova Bwana, katika wiki ya mahali hapa Jehova, ambayo umetupa kama zawadi Jehova, umetupa kama neema Mungu, tukurudie wewe katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Yes, walinde na watunze Bwana, ndio Jehova, katika jina la Yesu.
Wapo kina baba, wapo kina mama, wapo watoto wamekukiri siku ya leo Bwana, wakastahili Jehova, wakastahili haki yako Jehova.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na umesema mwenye haki yangu ataishi kwa imani.
Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, katika jina la Yesu.
Baba, ikatendeke kwao Baba, ikafanyike kwao katika jina la Yesu. Jehova utubariki.
Ndio Bwana.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana, shangilia Mungu kwa makofi, piga makofi, makofi ya sadaka.
Haleluya.
Haleluya. Biblia inasema akitubu mwenye dhambi mmoja, hivi mbinguni kuna sherehe. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako, ninasema asante kwa ajili ya neema na rehema na kibali ulichokiachilia cha kuweza kufika katika madhabahu hii kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako, ninasema asante kwa ajili ya neema na rehema na kibali ulichokiachilia cha kuweza kufika katika madhabahu hii kwa jina la Yesu.
Ni kweli kabisa, yako mateso, magonjwa, maumivu, mauti kwa Kwenye maisha yangu, Hata leo Bwana, ninakuja mbele zako, Hivi nilivyo, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya agano, agano la magonjwa, agano la mauti, agano la mateso, lililoinuliwa kupitia misingi ya nyumba ya baba yangu, ya nyumba ya mama yangu, mahali nilipoasisiwa, walipoinua ibada, walipoinua sadaka kwenye ile madhabahu ya baba yangu, ya mama yangu, kwa waganga wa kienyeji, kwa wasoma nyota, kwa wapiga ramli, mahali ambapo walitoa sadaka, sadaka za damu, sadaka za vyakula, sadaka za vinywaji, Hata leo hii Bwana, magonjwa yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu, Nami e Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba uniponye, ninaomba unitetee, ninaomba unipiganie kila aina ya ugonjwa unaonitesa kwa siri kubwa, kwenye mwili wangu, kwenye miguu yangu, kwenye mgongo wangu, kwenye kichwa changu, kwenye tumbo langu, kwenye kifua changu, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye viungo, kwenye via vya uzazi, kwa jina la Yesu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kila namna yanayonitesa kwenye ngozi, kwenye damu, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rehemu e Bwana, samehe Bwana kila uovu, kila dhambi, kila makosa yaliyofungua malango, malango ya mateso kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, ninaitumainia damu yako Yesu, jioni ya leo, ishuke sasa, kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ishuke, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, E Mungu uliye hai, kwenye tumbo la uzazi, juu ya watoto walioko tumboni, niliowazaa, mauti iliyoinuliwa na wachawi wa kwenye kijiji, mahali nilipoasisiwa, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, E Bwana Yesu, nipo tayari, nisaidie, nipiganie, mimina hiyo damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ishuke sasa, Tulia hivyo hivyo.
Ni kweli kabisa, yako mateso, magonjwa, maumivu, mauti Kwenye maisha yangu. Hata leo Bwana, ninakuja mbele zako. Hivi nilivyo, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya agano, agano la magonjwa, agano la mauti, agano la mateso, lililoinuliwa kupitia misingi ya nyumba ya baba ya nyumba ya mama mahali nilipoasisiwa, walipoinua walipoinua sadaka, kwenye ile ya baba yangu, ya mama yangu, kwa waganga wa kienyeji, kwa wasoma nyota, kwa wapiga ramli, mahali ambapo walitoa sadaka, sadaka za damu, sadaka za vyakula, sadaka za vinywaji. Hata leo hii Bwana, magonjwa yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Nami e Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba uniponye, ninaomba unitetee, ninaomba unipiganie. Kila aina ya ugonjwa unaonitesa kwa siri kubwa, kwenye mwili wangu, kwenye miguu yangu, mgongo wangu, kwenye kichwa changu, kwenye tumbo langu, kwenye kifua changu, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye viungo, kwenye via vya uzazi, kwa jina la Yesu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kila namna yanayonitesa kwenye ngozi, kwenye damu, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rehemu e Bwana, samehe kila uovu, kila dhambi, kila makosa yaliyofungua malango, malango ya mateso, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, ninaitumainia damu yako Yesu, jioni ya leo, ishuke sasa, kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ishuke, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, kwenye tumbo la uzazi, juu ya watoto walioko tumboni, niliowazaa, mauti iliyoinuliwa na wachawi kwenye kijiji, mahali nilipoasisiwa, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. E Bwana niko tayari, nisaidie, nipiganie, mimina hiyo damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, ishuke sasa.
Ndiyo, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Funga tu macho yako, fungua moyo wako.
Yes. Fire, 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 fire. Haya, chomoka, chomoka, chomoka.
Chomoka, Ndio, mauti iondoke.
Haya, chomoka ndani. Achia, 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 achia mwanamke kwa jina la Yesu.
Chomoka kwa jina la Yesu. Ndio, toka, toka, toka. Choka mauti. Toka, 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 toka,
Raka, wahudumu Raka baba sakaramando. Raka baba sakaramando.
Nyinyi
Raka baba sakaramando. Raka Chomoka, chomoka,
Jina la Yesu, ndio. Kwenye ile tumbo la uzazi. Mauti toka, chomoka, toka, toka, toka mauti, toka, toka mauti.
chomoka, fire, kwa jina la Yesu. Raka baba sakaramando.
Ndio, naachilia moto, achia huyo mtoto kwa jina la Yesu, achia huyo mtoto.
Fire, fire, fire,
Ndio, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, choka mauti, toka juu ya huo tumbo la uzazi, mauti toka
Chomoka, chomoka, hiyo mauti. Raka baba sakaramando.
kwenye huu moyo, kwenye huu moyo, ninaachilia damu, ninaachilia damu, mauti toka, mauti, ndio hiyo mizimu, waachie huo moyo, waachie huo moyo, waachie huo moyo, huo moyo uachiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, huo moyo uachiwe, huo moyo uachiwe. Raposiki, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ndio hiyo damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ndio toka, ndio toka, ndio toka, ndio toka, wakuachie, ndio mateso yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, ndio, ndio mizimu, tunaihukumu, ndio wakuachie, wakuachie kwa jina la Yesu,
Hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu, iliyoachilia mateso, iliyoachilia mateso, iliyoachilia mateso ndani, chomoka ndani, chomoka, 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 chomoka mizimu, chomoka, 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 chomoka.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Baba wa rehema, rimanda rebosaka, rimanda reboshanda, rimanda rebosaika, bakuria rebosiki, bakuria reboshanda, bakuria rebosaika, bakuria reboseke, bakuria rebosaika, kwa jina la Yesu.
Haya, haya, mzimu achia, mzimu achia, mzimu achia, mzimu achia, chomoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haya, kwa damu ya Yesu.
Ndio toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Raka masaka, wewe mzimu wa maji, mzimu wa mimi, fire kwa damu ya Yesu, fire, fire, chomoka ndani, chomoka, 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 achia, achia huo mwili, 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 fire kwa damu ya Yesu, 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 Rakapasakaramando, rakapapashakaramando, rakapapamandorikapapasaka, rakapapashakaramando, rakapapasakaramando, rakapapasakaramando, rikapapasakaramando, rakapapasakaramando.
Baba asante, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Ninabatilisha hiyo mauti, haitakuwa wala haitasimama. Ndio tunaachilia hiyo damu. Rimanda reboshanda, rimanda rebosiki, rimanda Rimandorobosai bakuriandarobosiki, ndio kwa jina la Yesu Kristo. Roposaka, huo uwezo wa damu ya Yesu, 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 ndio huo misingi, huo uganga na uchawi. Baba ninahukumu huo uganga na uchawi, huo uganga na uchawi, huo uganga na uchawi, huo uganga na uchawi kwa jina la Yesu.
Haya, huo ni moto, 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 huo uganga, huo uganga na uchawi, huo uganga na uchawi.
Huo uganga na uchawi tunahukumu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Fire kwa damu ya Yesu, fire kwa damu ya Yesu.
Riposaka.
Rakapapasakaramando, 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 rikapapasakaramando, rakapapasakaramando, rakapapasakaramando, rakapapasakaramando.
Ndio, ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu. Rikandarobosaka, hiyo damu ya Yesu pite, damu ya Yesu pite, damu ya Yesu pite, hiyo misingi pitikise kwenye ile tumbo la uzazi, kwenye ile tumbo la uzazi.
Mauti, mauti unasikia, mauti unasikia, chomoka mundani, chomoka, chomoka mundani.
Baba ninamimina hiyo damu, Baba ninamimina hiyo damu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, chomoka, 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 chomoka.
Riko robosaka,
Haya, haya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaangamiza hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hayo magonjwa ya Misri, chomoka, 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 chomoka mundani, chomoka mundani. Fire, fire, fire. Haya, panda utoke, panda utoke, panda utoke, kila aina mateso, kila aina laana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
situmie uwezo wake
Haya magonjwa ya Kimisri, kwa jina la Yesu Kristo.
ili tumbo la uzazi liko roboshanda, ndio wakuachie.
Rakapasakaramando, rakapapasakaramando.
Chomoka mauti, ndio toka, toka mauti, toka mauti, waachie mtoto wako, waachie mtoto wako.
Haya mauti, chomoka, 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 chomoka.
Mauti toka, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka, chomoka, toka mauti, toka, toka mauti, mauti mwachie, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rimandorobosaka, katika jina
Haya, haya, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto. Haya, achia, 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 achia hayo mateso, achia hayo mateso, achia hizo laana. Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, hiyo kiu, hiyo kiu ya dhambi, hiyo kiu ya dhambi. Haya, haya, chomoka, chomoka,